Bwana, hapa ndo kwa kina Harmonize Konde Boy. Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Niko na mamake hapa, Mama Harmonize. Mami, mzima?
Be, nashukuru Mungu.
Shikamoo.
Marahaba.
Umeipokeaje siku ya leo ambayo amezaliwa mtoto wako Harmonize tarehe 15 mwezi wa 3? Wewe unaizungumziaje kwanza?
Yaani hata kusimulia nashindwa, yaani nina furaha naye hatari. Nashindwa jinsi gani ya kusimulia kwa kweli. Nimefurahi, nimefurahika.
Ni mara ngapi wewe umesherehekea naye siku yake ya kuzaliwa pamoja mkiwa pamoja?
Hii awamu ya pili. Siku ya kwanza tulisherehekea Mbezi. Dar es Salaam.
Ndio.
Nyumbani kwake Mbezi. Tulifurahi sana. 2018.
Okay. Hapa nyumbani hapa, kitu gani ambacho unakumbuka Harmonize kipindi yuko mtoto alikuwa anapenda sana kufanya?
Alikuwa anapenda sana kucheza mpira, kucheza cheza ngoma za kienyeji zile zinaitwa sijui singenge. Yaani ndo alikuwa anapenda sana.
Na vipi sasa? Kitu gani ambacho ulikuwa upendi sana afanye afu alikuwa anafanya kilikuwa kinakuboa sana?
Nilikuwa nampenda tu, yani amheshimu mkubwa na mdogo. Awe na adabu tu mzuri. Haya, awe tu mtu wa kujishusha shusha.
Hajawahi kupiga mtu hapa kijijini afu kaletewa kesi?
Kupiga. Hajaletewa kesi, hajawahi kuta polisi, na sijaletewa kesi kwa balozi wala nani kwamba mwanao amempiga mtoto fulani au nini, apendi.
Sasa hivi tunamzungumzia ni msanii mkubwa sana ambaye anafanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. We kama mzazi unajisikiaje? Una feel nini?
Kwa kweli najisikia vizuri sana na namuomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kumzidishia kwa hapo alipo, kumpeleka mbele, yani mbele zaidi.
Vitu gani ambavyo ulikuwa unapenda sana kumshauri kuhusiana na mziki wake kipindi ambacho amekwambia mama, naanza mziki sasa hivi, ngoma yangu ya kwanza hii hapa?
Nilikuwa namwambia kwanza nilikuwa namuuliza, wewe muziki nasikia una gharama sana mwanangu. Wewe unaanza muziki unaanzaje? Akasema Mungu mwenyewe ndo anajua. Siku moja nikawa najihangaisha mwenyewe kwenye biashara zangu za, maana huwa nabanguaga korosho hizi. Wananibangulia, nazikusanya, nazipeleka mjini. Nikawa nina hela yangu kama milioni 2. Nikamwambia mwanangu, naona kama ndoto yako ipo kwenye muziki muziki. Mimi nimeleta biashara hapa mjini. Kipindi kwa ipo huko, mimi nipo kijijini. Nimepata visenti vyangu kama milioni 2. Unaonaje hizi milioni 2 ungezichukua wewe ukaenda kufanyia mambo yako? Yeye akaniambia kwamba mama, milioni 2 mimi siwezi kutoka kwa milioni 2, hata ungekuwa na milioni 20 siwezi kutoka. Muziki ni kitu kikubwa sana. Kama Mungu amependa mimi nitoke nitatoka tu, lakini wewe huwezi kuwa na hela ya kunitoa mimi. Mungu mwenyewe ndo anajua. Kwa hiyo wewe tuachie tu Mungu tuone kama mimi ndoto yangu kweli, basi ngoja tu nipambane. Sio kwamba pesa, wewe huwezi kuwa na pesa ya kunitoa mimi kiukweli. Basi mimi ndo nikakata tamaa kwa hilo.
Kwa hiyo hela ile, hiyo hela milioni 2 ya kuchukua.
Kuichukua akasema kama Mungu amepanga basi, ila wewe huwezi kuwa na hela kunitoa mimi hata kama ingekuwaje. Ila tupambane alafu tujue Mungu kweli mimi nitatoka au sitoki. Wewe ngoja nipambane.
Ulijisikiaje wakati amekataa hiyo milioni 2? Ukasema mwanangu kweli nakupa milioni 2 ili kusaidia kwenye mziki wako afu unaikataa?
Nilimwambia kwa nini, akasema hiyo ni pesa ndogo sana. Inategemea tu kama mtu tutakayekutana naye atakuwa na moyo mzuri akanitoa basi. Lakini hautakuwa na milioni 2 sio kitu chochote kwenye muziki. Sababu gharama ni nyingi sana. Siwezi kutoka kwa milioni 2. Na hata kama ungekuwa na mamilioni mangapi, kama Mungu hajapanga utoke huwezi kutoka. Nikamwambia basi endelea tu kumuomba Mwenyezi Mungu na kuheshimu na kujishusha sehemu yoyote ukienda. Kitu kikubwa ni kumheshimu mkubwa na mdogo na kujishusha. Mwenyezi Mungu atakujalia utafanikisha mambo yako.
Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Vitu vitatu ambavyo unapenda kumwambia mtoto wako Harmonize.
Yaani vitu vitatu. Cha kwanza ndio hicho hicho narudia tena. Ni kuheshimu mkubwa na mdogo, utaishi maisha mazuri. Cha pili ni kujishusha. Hata kama wewe unamuona mdogo, kwako ni mkubwa, labda anakuongelea neno mbaya mbaya sijui nini, wewe una uwezo wa kumfanya chochote, lakini wewe jishushe. Yaani Mwenyezi Mungu atakujalia. Na kinachofuatilia wewe ni Muislamu. Siku ukiokota 200, unajua mimi hali yangu sio mzuri. So lakini jaribu sana kusaidia wale ambao siojiweza. Mwenyezi Mungu atakuona. Ni dua kubwa kweli.
Usijali kwamba mama yangu anacho hiki mpaka nitekelezee mama yangu, hamna. Wewe ni mtoto nimekuzaa, kwa hiyo inabidi unisaidie kila mtu. Sio lazima unitosheleshe mimi kwanza. Kwa sababu hiyo inakuwa kama ni sadaka unaitoa kwa sisi dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo ukipata milioni 2, milioni 1 fanyia mambo yako, milioni 1 wasaidie wasiojiweza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atazidi kuzidishia baraka.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, naona kama amenisikiliza. Naona siku akipata 200 ananiambia mama, mimi nina 10,000. Kwa hiyo 5,000 hii tumia wewe 5,000, mimi naenda kuwapa ambao wasiojiweza. Ni sawa, ananipa taarifa.
Mimi nataka umuimbie nyimbo yoyote ambayo inahusu siku yake ya kuzaliwa. Ni kama tunasherehekea hapa, tumuimbie nyimbo ya happy birthday ambayo unaijua.
Hiyo nyimbo yake anaimba kila siku ya birthday yake, happy birthday.
Happy birthday. Au yoyote tu ambayo yani leo si siku yake ya kuzaliwa, tumuimbie hapa kama tunasherehekea naye happy birthday to you. Si unajua zile?
Ndio unaipenda wewe. Wewe niimbe nyimbo yoyote au?
Yoyote tu mama. Au nyimbo gani ambayo unaipenda kwake?
Yaani nyimbo zote nazipenda kwa kweli mwanangu. Naona kama hajakosea. Nyimbo zake zote huwa zinanigusa mimi na watu wengine zinawagusa.
Ambayo unajua kuimba? Mstari wowote yani kwenye nyimbo yake yoyote ambayo unaijua.
Sio labda niimbe nani? Atarudi.
Atarudi. Kidogo tu imba.
Unapenda niimbe?
Kidogo tu yani.
Atarudi. Hai, mtihani.
Atarudi. Sijui.
Dunia tunapita kama kupata kwa zamu, oh zamu kwangu itafika, siwezi kana damu, kesho taja nizika, ila ningependa fahamu haya mateso lonipa, ila mwambieni aloninyima mimi ndo kampa yeye. Kupata foreni na subiri yangu mimi hata ichelewe. Sina furaha naigiza ili mradi watoto wasijisi vibaya. Huyu mdogo anauliza eti dadi mama ameihama kaya. Huo unanigusa sana kwa sababu asilimia ya wanaume, ya asilimia tu ya jamii huwa inawaanani sana watoto. Mtu kishazaa naye akiona huyu mwanamke nishanzalisha, basi wanakuachia watoto. Anakuachia watoto wengi asilimia. Saa nyingine hata kina mama wakiona huyu mwanamume kishazaa naye anatoka anaenda kwa mwanamume mwingine. Kwa hiyo naye inanigusa, yaani zinanigusa zote kwa hiyo.
Bwana atarudi na sisi tumerudi na Harmonize hapa tunasherehekea siku yake ya kuzaliwa.
Mwenyewe hapa nimefurahi na imenigusa kwa sababu mimi mwenyewe wamenitenga wakati Harmonize ana miaka 2.
Umefurahi sana eh?
Ndo nikawa hapa, ndo maana mimi nipo hapa na babake yupo kijijini. Kwa hiyo inanigusa sana.
Atarudi. Bwana mamake Harmonize huyo hapa.
Pambana naye miaka, mtoto unaachiwa mna mtoto wa miaka 2.
Kwa hiyo uliachiwa akiwa na miaka mingapi?
Miaka 2 nikapewa taraka nikarudi kijijini. Sasa miaka 2 mwanamume atanichukua mtoto. Sina bidi upambane naye mwenyewe.
Kabisa. Mpaka sasa hivi amekuwa mkubwa, star mzuri, anaimba vizuri, watu wanamkubali. Safi mama, umefanya kitu kizuri.
Miaka 2 mimi napewa taraka na babake. Kwa hiyo alivyoimba nyimbo hiyo kwa kweli imenigusa.
Pole sana.
Na hata alivyoimba ya matatizo nikaona nilivyomlea ni vile vile imelenga. Haina tatizo, sio kwamba labda kwa vile nyimbo amechukulia tu jinsia fulani, yale aliyoimba kwenye matatizo ndio alomkuta yeye. Na dada zake kweli yupo hapa, dada zake la watoto yupo, mtamuona, ambao aliolewa wakati yupo mdogo, wakabambikiza watoto wakamwacha na yeye. Kwa hiyo nyimbo zake yani anaimba kutoka moyoni, sio za kuiga.
Bwana huyu ndo mama yake Harmonize na leo tunasherehekea siku ya Harmonize ya kuzaliwa. Mama, afu unajua mimi sijuagi jina lako. Unaitwa mama
Mimi naitwa Bi Habiba Binti Chivaravara.
Bibi Bi Habiba.
Binti Chivaravara wa Bahuta Shimoni.
Bwana, tunaendelea kuenjoy, endelea kuenjoy ndani ya Wasafi TV. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2019, lakini 1994 ndo alizaliwa Harmonize hapa hapa.